Barakoa na baadhi ya vitu ambavyo tuambie kuhusiana na mwitikio wa hapa Mbagala ukoje tofauti na mikoa na sehemu zingine?
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Tunajua tena vurumai za hapa na pale ni za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mamalishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na babalishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kujitoa katika jamii.
Mara mwisho umefika lini hapa Mbagala?
Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa unapenda nini kutoka kwao na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show, watu wa Mbagala wana support. Wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamaliza Masanja, tutaelekea hapa lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na iftari tu jioni ambazo watu ambao wamefunga watakuja kufuturu pale. Kwa hivyo tutakuwa tuna iftari pamoja na daku ya usiku mpaka saa 6. Yes.
Bei ikoje, labda zimeshuka Shishi Food?
Bei ni ya reasonable kabisa, kila mmoja anaweza kuafford kuanzia 5,000. Yes.
Washauri masta wenzio, washauri yoyote ambao unatamani kumshauri sasa hivi kipindi cha mfungo wazingatie nini sasa hivi?
Ila julikana kwa sisi Waislamu ni muda wa kurudi kwa Mola wetu kutenda mema. Kama mimi nimestop kabisa, sifanyi kazi yoyote tofauti na kufunga na kufanya biashara ambayo ni halali, ambayo inajulikana. So ni kipindi ambacho mimi ninatumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao pia natamani wao vivyo hivyo. Yes.
Sawa, kuna vuguvugu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehusishwa ni pamoja na rafiki yako wa karibu Baba Levo. Kupitia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unamshauri nini Baba Levo? Labda mtu wako wa karibu anyway.
Baba Levo ni rafiki yangu. Sasa mambo ya kusema ni mshauri, mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe anafanya vitu kwa kuona kwamba vina faida na yeye. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala ningemwacha tu aendelee mwenyewe. Yes.
Lakini wewe kama dada, lakini mtu wako pia wa karibu, lazima kuwe na kitu ambacho pengine unahisi ukimwambia kitamsaidia yeye.
Yake
Hamna, Baba Levo anajua anachokifanya. Yes, anajua, ni si mtu mzima, anajua anachokifanya. Ya nani?
Hamonini si.
Mwacheni Baba Levo, wenyewe hamjamjua, mwacheni. Yaani mimi siwezi kumzungumzia hivyo mnavyofikiria. Yaani maamuzi yake yeye anayofanya ndo hayo hayo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia kwenye maamuzi yake, ana maisha yake binafsi. Mimi na yeye tutakutana kama family tu, mimi ni dada yake. Kuna vitu tutaongea kama family, vitu vingine siwezi kumuingilia. Kwa hivyo mambo yake hayo ambayo wanaendelea nayo binafsi mimi sipendi kuyazungumzia na hayanipendezi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia. Waendelee nayo wenyewe. Yes.
Twendeni jamani, asanteni.
Mashabiki zako nataka kusalimia hapa.
Bana, nipo na Mwijaku, msanii aliyevuka mipaka, au sio?
Gari ile pale, gari imeshatoka.
Mwijaku, habari yako kwanza?
Habari safi, kwema ndugu zangu.
Kwema kwema. Umeona nini kuwa balozi wa CRS?
Nimeona wanasema lazima uwaze nje ya box. Kwa sababu nimeona ni kampuni ya nje na nje inafanya vizuri, na mimi siku zote ni mtu wa kujifunza mambo mapya. Nimeshajifunza vitu vingi na vingi sana kutoka nje. Kwa hiyo nilipoona hawa, mimi ndio niliwashawishi kuja kufanya endorsement Tanzania. Niliona opportunity, nikaambia kwa nini msije Dar es Salaam, msije Tanzania, kwa sababu nyinyi ni wa Tanzania. Mmefanya endorsement kwenye nchi zilizoendelea wakati mavazi tunahitaji. Tumepata rais mwanamke sasa hivi anashika nchi, kwa nini msije kufanya endorsement Tanzania? Wakasema sisi ni wakina tusije.
Shito mic ionekane, sio mic yangu huko fresh.
Wakaamua kuja kufanya Tanzania. Nilichofanya hiki nimefanya kwa sababu ya Tanzania wenzangu ambao wanalilia kuhusu ajira, wapate ajira, lakini pia kuisaidia serikali kupata kodi. Kwa sababu ukipata kodi kutafanya maendeleo ya barabara, maji. Kwa hiyo hicho nilichofanya ni kuonyesha uzalendo na mimi kutokuwa mbinafsi. Ningeweza kuwaacha wabaki huko huko, lakini nikatumia nguvu yangu na jina langu kuhakikisha hawa wanakuja Tanzania.
Yote imeshazima tayari.
Na tulikusikia pale unasema kwamba kabla haujakubali kuwa ambassador ulimpigia kwanza waziri kumuuliza, ulikuwa hauamini amini au nini?
Ni kawaida, unajua, kwa sababu tuna viongozi sasa hivi, tuna waziri wa habari ni waziri ambaye sasa hivi yupo karibu na sisi. Kama ukipita kwenye ukurasa wangu unaona nishapiga naye picha, tunakaa tunaongea, tunajadili hivi. Kama viongozi wameshakuwa karibu na mimi, kwa nini mambo yangu nisiwashirikishe? Kwa hiyo nilipoona kampuni ya nje inataka kuja kufanya endorsement Tanzania, nilimshirikisha kwa sababu moja tu. Kwanza kumuonyesha kuwa na mimi nachangia pato kwenye nchi yangu, nimezishawishi taasisi kuja hapa kuja kufanya kazi. Lakini uzuri pia ni kuonyesha kuwa naamini na kufurahia anachokifanya mheshimiwa waziri. Angalia kauli zake waziri, anawaita watu. Juzi tunaona mvutano kati ya Simba na FCC, akawaita Simba kuwasikiza, kuongea nao, lakini anawaita wasanii kuongea nao. Ni waziri ambaye anaonyesha yupo karibu na sisi, hata hasa watu maarufu. Kwa hiyo ni njia pekee na mimi kumuonyesha kuwa na mimi nipo karibu na wewe. Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu ni kuonyesha kwake, bali ni kuonyesha pia jinsi gani napenda manufaa ya nchi yangu.
Wameona nini kwa Mwijaku ana kitu cha ziada wakaamua wawekeze na Mwijaku?
IQ, uwezo wangu wa kufikiri na jinsi gani naweza kupenetrate kuwaongezea wao mapato. Kwa sababu sio tu kupost na kuipromote, lakini unawapa vipi work plan, unawapa vipi mpango kazi, unawapa vipi njia za kujiongezea wao kipato. Hicho ndio walichokiona kutoka kwangu. Thinking capacity yangu ni kubwa.
Na tunaona sanaa inakuwa kubwa sana sasa kwenye kupata uambasada. Tunaona wasanii wanapata ambassador tofauti tofauti. Wewe kama Mwijaku unaizungumziaje sanaa?
No, taasisi sanaa inakuwa, lakini wapo baadhi ambao wanaturudisha nyuma, ambao ni hata mheshimiwa waziri amesema kuwa wizara haitadili na wasanii ambao wanaenda na kiki, wanaendekeza kiki, wanafanya vitu vya kipumbavu. Wao watadili na watu ambao wana focus, wanajua nini wanakitaka, wamekidi, ndio watadili na watu wao. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, msanii ukijipanga, angalia kama Alikiba alivyojipanga, ametulia, anafanya kazi zake, anapata endorsement kubwa. Harmonize amejipanga, anafanya kazi zake, anapata endorsement kubwa. Kwa hiyo wasanii ambao wanapapatika waache tu. Na mfano mzuri, angalia kwenye tamasha.